Je, unafahamu nini kuhusu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Nini kinachopelekea mpaka mtu anapatwa na tatizo hilo? Mtu anawezaje kujua kama yupo katika hatari ya kupatwa na hili tatizo? Na ni dalili gani haswa zinazojitokeza kabla? Na nini haswa kinachotakiwa kufanyika ili kujiepusha na tatizo hili? Mada yetu ya leo ni kuhusu mambo yanayopelekea mpaka mtu anapatwa na tatizo la nguvu za kiume, vyanzo vinavyosababisha, na pia nitakupa tips kadhaa za ushauri wa jinsi unavyotakiwa kukabiliana na tatizo hili baada ya kutokea. Jina langu ni Kenny Haich na hii ni TheAfyaTips za Alsmart Online. Haya sasa, tukianza na subject ya kwanza ambayo ni lijue tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Takwimu zinasema kuwa katika kundi la wanaume 100 kuna wanaume 20 ambao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya kushindwa kufanya mapenzi kikamilifu au kushindwa kusimamisha vizuri. Ifahamike kuwa shughuli ya tendo la ndoa huhusiana sana na akili, homoni, neva, misuli, hisia na mirija ya damu. Tatizo hili huashiria kutokuwa sawa kiafya, hivyo ni tatizo linalohitaji tiba haraka iwezekanavyo. Watu wengi sana haswa wanandoa hujikuta wakiwa katika wakati mgumu, yote kwa sababu ya tatizo hili, na kwa maana pale linapozidi hufikia hata hatua ya kuhatarisha ndoa yenyewe. Kuna msemo unaosema kuwa nyumba usioishi ndani huwezi jua inakovuja, na hakuna ajuaye kinachojiri ndani ya kuta nne za chumba zaidi ya wanaoishi humo. Na kwa kuwa mambo ya chumbani huishia chumbani, hivyo si rahisi kumtambua mwanaume mwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa kumwangalia tu usoni, lakini yeye mwenyewe anajijua na mtu wa pili ni mpenzi au mke wake. Ifahamike kuwa kuwa na tatizo hili katika mahusiano ni kama KO au knockout kwa mwenza wako, maana matokeo yake hupoteza amani na uaminifu katika ndoa na wakati mwingine hata kuivunja. Takwimu zinasema kuwa ndoa 3 katika ndoa 10 zilizovunjika, vyanzo vyake ni usaliti. Nikiwa na maana kwamba kama ndoa 10 zikivunjika leo, basi ndoa 3 kati ya hizo zimevunjika kwa sababu ya usaliti. Na katika sababu 10 zinazosababisha usaliti, mojawapo ni kutoridhika na kuwa na mpenzi mmoja. Na moja kati ya sababu 10 zinazomfanya mtu asiridhike na kuwa na mpenzi mmoja, mojawapo ni kutofikishwa kileleni au kutoridhishwa katika tendo la ndoa. Tatizo hili lipo kwenye ndoa nyingi. Zamani lilikuwa tatizo linalowakabili watu wazima tu wenye umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, lakini siku hizi hata vijana wanasumbuliwa nalo tena kwa wingi. Haya sasa, tukija kwenye subject ya pili inayozungumzia chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Well, tatizo hili linaweza au husababishwa na zaidi ya chanzo kimoja. Mara nyingi unakuta ni vyanzo ambavyo watu wengi huvipuuzia na baadaye huwaletea madhara taratibu na mengine huja haraka haraka. Pia vile vile wakati mwingine tatizo hili linaweza kusababishwa na matatizo ya kiafya kama vile ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu, halemu au cholesterol, kisukari pamoja na kibofu. Pia bila kusahau, tatizo hili mara nyingi linatokana na mfumo wa maisha yako mwenyewe. Wengi tunafahamu kuwa magonjwa makubwa makubwa karibia yote vyanzo vyake husababishwa na mfumo wa maisha yetu wenyewe. Nikiwa na maana kwamba unaweza kuwa katika hatari ya upungufu wa nguvu za kiume iwapo kama unafanya mambo yafuatayo: uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kali, ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta mengi, kula au kunywa vitu vyenye sukari nyingi, kujichua almaarufu kama masturbation, kuwa na uzito uliopitiliza, kuwa na msongo wa mawazo au wasiwasi, kutopata usingizi kamili. Na sababu nyingine ni pale unapotumia dawa zenye kemikali kutibia magonjwa kama vile kansa, vidonda vya tumbo, ugonjwa wa moyo, kisukari, BP na mengineyo. Dawa hizo zinaweza kuchangia kukuweka katika hatari ya kuwa na tatizo la pungufu wa nguvu za kiume. Haya sasa, tukija kwenye dalili za ugonjwa huu. Dalili karibia zote zinahusiana na hali itakayoonekana katika tendo la ndoa. Na dalili zenyewe ni kama ifuatavyo. 1. Kutofanya mapenzi kikamilifu kama vile kuwahi kufika kileleni. 2. Kukosa kabisa hamu ya kufanya mapenzi. 3. Na ikitokea ukagusa basi ni kimoko tu chale, yani kushindwa kurudia kipindi cha pili cha mechi. Dalili ya 4 ni uume kusimama kwa uregevu au kushindwa kabisa kusimamisha. 5. Uume kuishiwa nguvu katikati ya mechi. Ya sita ni kuchoka sana baada ya mechi na kukinai kabisa au hata kusikia kichefuchefu. Ya saba ni kuhisi maumivu wakati wa tendo au baada. 8 ni kukosa au kuishiwa pumzi na uchangamfu wa mwili katika utendaji. Dalili ya 9 ni mtu kushindwa kufika kileleni, yaani kila ukiwaita wazungu waje hawaji. Hali kama hiyo hutokea pale ambapo mawasiliano baina ya ubongo wako na misuli ya uume yanapokuwa dhaifu.
Dalili ya 10 ni miguu kuvimba au kujaa maji. Kuna wakati unatokea uso ndo unavimba au hata tumbo. Dalili ni nyingi, siwezi kuzitaja zote nikazimaliza, lakini endapo kama utajikuta una moja au mbili kati ya hizo nilizozitaja, unashauriwa kutafuta tiba haraka iwezekanavyo. Kuna msemo unaosema kuwa maziwa ya mwanamke yakilala hayazuii ndoa yake kuendelea kama kawaida, lakini pale ambapo uume umelala, bro, jiandae na vikao vya familia, na ukiangalia vibaya unaweza hata kuandika talaka bila hata kutarajia. Kama ilivyo kawaida yangu, nikiongelea ugonjwa wowote lazima nikupe tahadhari ya jinsi ya kuuepuka. Sasa tukija kwenye swali, je, nini kifanyike ili kuepukana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Cha kwanza kabisa, kabla ya yote, unatakiwa kujitengenezea mazoea ya kufanya mazoezi angalau dakika 30 tu kwa siku. Na sio lazima iwe kila siku, hata siku 3 tu au 4 kwa wiki inatosha. Nikiwa na maana kwamba kufanya mazoezi tu kwanza kuna kuepusha na matatizo mengine kibao. Yaani hapo unakuwa kama umeua ndege zaidi ya watatu au wanne kwa jiwe moja tu. Jambo la pili ni kula vyakula asilia na kujiepusha na vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi. Jambo la tatu ni kama una magonjwa yanayokuweka katika hatari kama vile kisukari, ugonjwa wa moyo na magonjwa yote niliyoyataja hapo mwanzo, inakubidi ujitahidi kujitibia, na kujitibia huko ikiwezekana tumia dawa zisizokuwa na kemikali nyingi kama vile dawa za asilia na kadhalika. Jambo la nne ni kama una uzito kupita kiasi, inakubidi ujitahidi kupunguza mwili. Jambo la tano ni kupunguza au kubalance kiwango cha halem zako, kwa maana cholesterol au mafuta yaliyozidi mwilini. 6, jiepushe na uvutaji wa sigara. 7, punguza au ikiwezekana acha kabisa kunywa pombe. Jambo la nane ni kujiepusha na msongo wa mawazo au wasiwasi. Jambo la tisa ni kwamba unatakiwa kulala vizuri tena kwa muda unaotakiwa ambao ni masaa 7 hadi 9. Jambo la 10 ni kunywa maji mengi, kwa maana mwili wako unahitaji maji ya kutosha ili uweze kufanya kazi yake ipaswavyo na kuimarisha afya yako. Haya sasa, tukija kwenye subject ya mwisho ambayo ni tiba ya upungufu wa nguvu za kiume. Well, kama nilivyosema hapo mwanzo kuwa hili ni tatizo la kiafya ambalo linawanyima raha watu wengi kwa maana linaashiria upungufu fulani wa kimwili. Hivyo unashauriwa kufanya mazoezi, kula vyakula bora, haswa vyakula asilia, pia unywe maji mengi ili kuimarisha afya yako. Unachotakiwa kufahamu tu ni kuwa tatizo la nguvu za kiume hutibiwa na kuondoka kabisa, ingawaje ni kwa muda mrefu kiasi. Watu wengi hudanganywa na kupewa dawa zinazoongeza nguvu wakati wa kujamiana tu na sio kutibu tatizo. Narudia tena, kuna watu wanaodanganywa kwa kupewa madawa yanayoongeza nguvu tu wakati wa kujamiana, lakini sio kutibu tatizo. Na pale mtu anapozitumia akaona mashine yake inafanya kazi ipaswavyo, anaamini kuwa amepona, hali ya kuwa dawa imefanya kazi tu wakati wa mechi, lakini tatizo bado liko pale pale. Hivyo unatakiwa kuwa makini na dawa unazotumia, maana sio zote zinazotibu, zingine zinasaidia tu kwa muda mfupi na tatizo linaendelea. Haya sasa, tukija kwenye suluhisho, kuna dawa zinazotibu kabisa nguvu za kiume ambazo ni dawa asili isiyo na kemikali yoyote na inatibu na kuondoa tatizo kabisa. Dawa hiyo hutibu kwa muda kulingana na ukubwa wa tatizo lenyewe. Pia mgonjwa anapewa ushauri kuhusu mfumo wa maisha anaotakiwa kuutumia, maana kuna mfumo wa maisha unaomweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa huu na mfumo unaopunguza uhatari. Kuna neno la kizungu linalosema you are what you eat. Maana yake kwa Kiswahili ni kwamba kile unachokula ndiyo wewe, kwa maana ndicho kinachojenga au kubomoa mwili wako. Hivyo tukiwa makini na vitu tunavyokula au kunywa, alafu tukafanya mazoezi na kunywa maji kwa wingi, haya magonjwa ya kijingajinga tunaweza kuyasikia tu kwa majirani. Haya sasa, nafunga dimba kwa kusema tu kuwa mwanaume ni mashine yake. Haijalishi kubwa, ndogo, fupi au ndefu, kibamia au tango, size doesn't matter ikiwa kama inafanya kazi yake ipaswavyo. Niamini pale napokuambia kuwa hiyo ndiyo heshima ya ndoa kaka. Na ukisikia msemo unaosema chapa ilale, that's exactly what it was made for. Yani iliumbwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa tiba na ushauri kuhusu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume pamoja na magonjwa mengine, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba inayoonekana hapo. Pia vile vile kama una jambo au swali lolote la kuuliza, unaweza kuuliza kwa kupitia comment, alafu utajibiwa na madaktari wetu. Haya sasa, mpaka hapo ndo tumefikia mwisho kabisa wa mada yetu ya leo, na kama umeipenda basi usisahau kusubscribe ili uweze kufuatilia mada zingine kibao zinazohusu masuala ya afya kwa ujumla. Until next time, jina langu ni Kenny Hike na hii ni TheAfyaTips ya Alsmart Online. Boom boom chao.